E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeenda nusu fainali ya kombe ya CRDB Federation Cup baada ya kuitandika Tabora United mabao 3-0. Katika mchezo huo tumeshuhudia matukio mengi, lakini pia ujio wa Pacome Zouzoua ambaye alikosekana kwa takribani zaidi ya mwezi mmoja baada ya kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo uliotamatika kwa Yanga kupoteza kwa bao 2-1. Baada ya mchezo ule, George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa soka anasema yani Yanga hawakuhitaji kubadilisha gia kushinda hii mechi. Unaona kabisa wakiwa wanacheza ni swala la muda gani na sio kama watafunga goli leo. Quality yao ipo juu zaidi ya mpinzani wake kwenye vitu vingi sana uwanjani. Wameshinda 3-0 huku wakitunza energy ya kutosha, game management. Tabora United hawana cha kujilaumu sana, walijitahidi kufanya wanaloweza kufanya, funga spaces kwenye mistari yao miwili ya mwisho ya ulinzi, track back, pambana mpira, kuwa makini ukiwa na mpira usitupe kirahisi. Baada ya hapo, je, watapata nafasi ya kufunga hasa kwenye counter attacks? Wanaweza kutumia mipira iliyokufa kufunga goli? Je, Yanga watakuwa na siku mbaya ofisini, wakose magoli na kupoteza mipira sana? Bahati mbaya kwao hakuna hata mmoja lililotokea hapo. Ukitaka kujua Yanga walikuwa wanacheza wakijua watafunga goli muda wowote, angalia umakini wao ulivyokuwa wa kawaida leo. Kuna nyakati nyingi sana wachezaji wa Yanga walikuwa wanatupa mipira kirahisi sana, tena hata bila kuwa na pressure. Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka Ucho, Mudathir, Shehani, Mzize na wengine. Hii mara nyingi huwa inatokea pale ambapo ukiamini mpinzani wako unamudu. Ni hatari sana. Lakini Tabora ikionekana imeshuka daraja, kuna wachezaji kadhaa wazuri tu watabaki katika ligi. Yule kijana Najim Musa namkubali. Katika eneo la namba 10 anapocheza Aziz Ki muda wote huwa anatafuta space kidogo tu akufungue kwa pasi au shuti golini akufunge. Energy ya Max leo jumlisha ufundi wake vilikuwa bora zaidi. Mzize anapaswa kuamka mapema, sio mtoto tena, na Yanga ni klabu kubwa, haiwezi kumsubiri. Wataongeza tena striker, ukiacha waliopo na nafasi kwake itazidi kuwa ngumu. Msimu kapata sana nafasi za kucheza. Guede anafunga tu yeye siku hizi, hana mambo mengi. Good to see Pacome back. Yule goalkeeper Tabora akacheza mechi nzuri sana leo licha ya kuruhusu magoli 3. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile baada ya kutamatika mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo uliotamatika katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam, huku Yanga akiadhibu Tabora United mabao 3-0. Nini maoni yako hasa, ulifurahishwa na nini katika mchezo wa jana dhidi ya Tabora United? We kama mwana Yanga, we kama shabiki ndakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado ya subscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.